Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena, siku nzuri yenye baraka, siku ya Jumatatu, tukiwa ndani ya darasa letu la lugha ya Kiarabu. Leo tutajifunza jambo adhimu sana, lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu pindi vinapokuwa tayari. Bonyeza pale alama kengele na walike wengine tujiunge pamoja. Okay, basi twende moja kwa moja mpaka katika jambo letu ambalo tulikusudia leo. Ni jambo gani hili? Tunakwenda kujifunza namna ya kusema katika lugha ya Kiarabu hiki ni. Unataka kusema kwa mfano, kusema tunasemaje? Hii ni nyumba, huyu ni Muhammad, huyu ni fulani. Kwa Kiarabu utasemaje? Kiingereza tunasema hivi, this is a house, this is a fulani. Sawa? Kwa hiyo tunakwenda kuangalia sisi kwa lugha ya Kiarabu tunasemaje. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, utakuwa nami mwalimu Ibrahim Arwa. Twende moja kwa moja. Jambo la kwanza tutasema hivi, hadha. Hadha maana yake this is. Hadha maana yake this is. Tamka hadha. Hadha maana yake this is. Sasa unataka kutunga sentensi. Unataka kusema hivi, hii ni nyumba. Kwa Kiingereza tunasemaje? This is a house. Tukipeleke kwenye lugha ya Kiarabu utasema hivi, hadha baitun. Hadha baitun. Umeona? Hadha baitun. Hii ni nyumba. Hii ni nyumba. Tutunge sentensi nyingine kutumia neno letu hili hili hadha. Kwa hiyo kichwa chetu cha habari sisi nini? Hadha. Kwa hiyo hadha ndio ambayo tutaitumia hadha hiyo. Hii ndio ambayo tunakwenda sisi tunafanya tunaitumia. Sentensi ya pili. Ukitaka kusema huu ni mlango utasemaje? Utasema hivi, hadha babun. Hadha babun. Hadha babun. Huu ni mlango. Hadha babun. Noti babu wa Kiswahili unataka babu yetu, hapana. Kwa Kiarabu babun maana yake nini? Nini mlango. Hadha babun. Tunga sentensi nyingine tukisema huu ni msikiti, tutasema hivi, hadha masjidun. Hadha, unang'ata ulimi da. Hadha masjidun. Hadha masjidun. Kwa kutumia neno hili hadha, hii hadha, tunatunga pia sentensi nyingine mpaka tuifahamu kusema hivi, mfano hivi, hiki ni kitabu, tutasema hivi, hadha kitabun. Hadha kitabun. Hadha kitabun. Hiki ni kitabu. Hizi ni funguo. Hadha miftahun. Hadha miftahun. Kwa bahati mbaya sina funguo tumeziacha, utasema hadha miftahun. Hizi ni funguo. Hapa nimekamata mimi na kalamu yangu. Ukitaka kusema hii ni kalamu unasemaje? Unasema hivi, hadha qalamun. Hadha qalamun. Hadha qalamun. Hii ni kalamu. Lakini kabla hujatunga sentensi ya mwisho, nipende kukumbusha kitu kimoja. Katika lugha ya Kiarabu utaposema hiki ni, imegawanyika sehemu mbili, sehemu ya mwanamke na mwanaume. Leo hii sisi tunajifunza kwa sehemu ya mwanaume. Maana yake kitu chochote ambacho kina jinsia ya kiume au kinatumia dhamiri ya kiume au unamwambia mwanaume unatumia nini? Hadha. Kwa upande wa mwanamke mpaka siku nyingine. Sawa? Pia unaposema hadha, hakikisha hicho kitu kipo karibu yako. Mfano kalamu nimeshika, hadha kalamu ipo karibu yangu. Usije ukaniambia ipo kule mbali unasema hadha qalamun. Hapana, ufanye makosa kwa sababu hata kwenye Kiingereza uwezo kusema this is a pen, halafu pen iko mbali. Utasema kwa mujibu kilichopo wapi? Karibu yako. Hiyo ndio pointi ya msingi kamata. Basi tumalize sentensi bakia. Hadha qamisun. Hadha qamisun. This is a shirt, t-shirt. Sawa? Tunasema nini? Qamisun. Au tunaweza kutumia kamisu kama nini? Kanzu. Hadha qamisun. Sawa? Kiti. Nimechokalea kiti changu, nasema hadha kursiyun. Hadha kursiyun. Tumalize kwa kusema hivi, hadha Muhammad. Hadha khamis. Hadha Muhammad, huyu ni Hamis. Wa hadha Muhammad, hadha Muhammad wa hadha Khamis. Sorry, huyu ni Muhammad na huyu ni Hamis.
Nilikuwa sina la ziada zaidi ya hapo, na maana umeelewa namna matumizi ya neno hadha katika lugha ya Kiarabu, kusema this is. Okay, ukihitaji kufaidika zaidi kujifunza Kiarabu ndani ya muda mfupi, utafute basi hata kwa namba 0674903533 au 0785766703 tuweze kujiunga nasi pamoja kwenye grupu letu la WhatsApp. Tuma neno ilapo niunge katika grupu la Arabic, nitakuunga, utajifunza zaidi. Karibu sana sana tena sana, na utafahamu kweli kweli. Sina ziada, ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Maroa. Tuko hapa Islamic Lecture kujifunza Arabic, kujifunza Quran na mambo mengine kibao kuhusu na maisha yetu. Usiondoke mbali na channel hii, subscribe hapo, walike wengine waweze kusubscribe hapo chini, familia iweze kukua. Alhamdulillah, familia ya Islamic Lecture inakuwa kidogo kidogo. Ongeza juhudi zaidi tufikie lengo letu na tutafahamu makubwa zaidi. Sina ziada, bye bye, maasalama.